Nimekuwa nikifundisha hapa kuhusu habari ya majira, kwamba kitabu kile cha Mwanzo 1 ukianzia mstari ule wa kwanza hadi ule wa 26 pale, au Mwanzo sura ya kwanza na ya pili mstari wa pili na wa tatu, zile siku za uumbaji wa Mungu ambazo ndio majira. Kwa hiyo nikasema kwamba majira ya pili ni majira ya nini? Ya ibada. Na ibada huwa inapanda mbegu. Kwa hiyo majira yote ya ibada kuna mbegu ambazo huwa zinapandwa pale. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu tukifika majira hayo ya pili, lazima tusilale, lazima tujibidiishe kwa kipindi hicho, tukisali, tukiomba, ili na sisi tujipandie yaliyo mema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukipiga zile hesabu, leo tarehe ngapi leo? Leo ni tarehe ya 16. Ukihesabu kabisa kwenye zile tarehe kuyajua majira ya ibada, maana yake tarehe 2 ni siku ya ibada, na ingefaa kabisa tarehe 2 watu tarehe hiyo watu kuwa kwenye ibada kabisa, ibada ya kujipandia mema, ya kujipandia baraka, ya kujipandia utukufu. Bwana akuinue kiwango kwenda viwango. Tarehe nyingine ya pili ambayo ni majira ya pili, tarehe ngapi? Ya 16. Maana unahesabu tarehe 1 ni siku ya kwanza, tarehe 2 hivyo hivyo mpaka tarehe 7. Alafu tena unaanza tena tarehe 8, tarehe 9 tayari na yenyewe ni majira ya pili. Alafu tena unaanza tena tarehe ngapi? Tarehe 14 ni saba ya pili inakamilika. Ukiingia tena 15, 16 tayari majira ngapi? Ya pili. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao tumeona leo tuanze, na tarehe zote zile za ibada kwenye kila mwezi tutakuwa tunafanya ibada hapa za kiroho. Kwa mfano leo tarehe 16 tunafanya ibada hiyo ya kiroho, na tarehe ngapi? 23 ya mwezi huu tena tutakuwa na ibada maalumu ya maombi tu, na kila mmoja atakuwa akiomba. Bwana asifiwe sana. Ninaomba nizungumze kitu cha siri kimojawapo ambacho tunakipata kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 2, anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Naomba tu kila mmoja mnisikilize, maana hapa ndio pana msingi wa maombezi haya ambayo tarehe hizi za ibada tutakuwa tukifanya. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza anasema basi kabla ya mambo yote, yani kabla ya kufanya kitu cha aina yoyote, kabla hujaanza biashara, kabla hujaenda kazini, kabla hujaweka mipango ya kufanikiwa, kabla ya mpango wa aina yoyote ule, asema hivi nataka, sio naomba. Hauombwi. Nataka nini? Dua. Anasema na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kabla hata hujasoma maneno ya Mungu, pia kuwe na haya mambo ngapi? Manne. Anasema kuna dua hapa, kuna sala, kuna maombezi na shukurani. Manne haya yafanyike. Haleluya. Sasa hivi vitu vinafanywa lini? Siku ya ibada au majira yale ya nini? Ya ibada. Majira ya ibada ni yapi? Ndio yale ambayo nikawaambia zile siku za pili. Bwana asifiwe sana. Niwaambie kitu kimoja. Katika ulimwengu huu kuna nguvu ambazo huwa zinatembea, ambazo kuna moja inaitwa divine power, nguvu ya Mungu au ya miungu. Lakini ya pili pia kuna tunaita conscious power, nguvu ya ufahamu. Kwa hiyo wanaofanikiwa aidha wana nguvu ya miungu au nguvu ya Mungu au wana conscious power, nguvu ya nini? Ya ufahamu, elimu. Tatu, kuna nguvu ya nishati, energetic power, nguvu ya nishati hizi, umeme kama huu unaona hapa. Lakini pia mimi naongezea zingine mbili. Pia kuna nguvu za giza. Anasema kwenye Waefeso pale kwamba vita vyenu si juu ya damu na nyama, bali katika ufalme na wakuu wa giza hili. Kwa hiyo kuna nguvu ya giza. Alafu pia kuna light power, Kuna nguvu ya nini? Ya nuru. Haleluya. Sasa hizi nguvu ndio zinafanya mtu anafanikiwa. Hizi nguvu ndio maana hata wachawi wao na wenyewe pia kuna nguvu ambazo pia wanaziachilia kwenye hiyo tunasema dark power, nguvu ya giza. Unatumiwa pepo inakuingia katika nguvu za giza. Mojawapo ya nguvu za Mungu ni spirit, roho. Nisikie tu. Ndio maana mtu yoyote ana uwezo wa kuwa miungu. Mtu yoyote ambaye tayari amejiweka katika ile, kwenye ile light power, kwenye nguvu ya nuru, anaweza kawa miungu na akaamrisha mambo na yakawa. Ndio maana huwa tukiwaambia watu kwamba msifanye maisha haya, msiishi maisha haya, au usifanye dhambi hizi, ni ili uwe katika ile light power, katika ile nguvu ya nuru, na uweze kuamrisha mambo yaweze kutokea. Bwana asifiwe sana. Lakini katika huu amrishaji sio kila majira. Jamani, tuelewe hichi kitu. Huu ulimwengu Mungu alivyouumba ameuwekea na nguvu zake, na zile nguvu kila majira huwa zinafanya nini? Kazi. Kwa hiyo ni wewe ujue jinsi ya kujiconnect, ya kujiunganisha pale. Bwana asifiwe sana. Naomba nisome na Warumi 8 mstari wa 26. Misingi yetu hii ya maombi ya leo. Anasema kwa maana Warumi 8 mstari wa 26 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia nini? Udhaifu wetu. Kumbe sisi wanadamu ni wadhaifu. Kumbe sisi watu tuna madhaifu yetu, lakini kadhalika Roho anatusaidia sisi kwenye hayo madhaifu. Kumbe mwanadamu anaweza akaumwa na akashindwa kujitibu. Kumbe mwanadamu anaweza akawa masikini. Masikini pia ni udhaifu, lakini nani wa kumsaidia? Divine power. Kwa upande gani? Spiritual power, nguvu ya Roho. Sawa sawa. Lakini hapa anasema kwamba kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikowezekana kutamkwa, na yeye huichunguza mioyo aijuayo nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kumbe huyu Roho na mwenyewe huwa ana kawaida ya kutuombea kwa Mungu. Yaani hii nguvu ya Mungu au huyu Roho anaongozwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo mimi ninaposali hapa, Roho naye anaenda kuzungumza na Mungu. Mungu naye ndio anaachilia nini? Miongozo, anaelekeza majeshi kwamba huu ni wakati wa Mama Sesi kufanikiwa, huu ni wakati wa mtumishi Jacob kufanikiwa, huu ni wakati wa huyu mama kubarikiwa. Kwa nini? Kuna spiritual power, kuna nguvu imeenda pale, alafu ikasema na Mungu na Mungu akaelekeza. Sasa hivi ni wakati wa huyu mtu kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Na sisi leo nikamwambia tunaanza leo haya majira, tunataka tuelekeze nguvu. Narudia tena, tuelekeze nguvu. Tumeanza leo, tuelekeze nguvu, ukapande viwango vya maisha. Hivyo viwango ili upande lazima uelekeze nguvu yako. Ndio maana ukija ibadani umekuja ili tuelekeze nguvu kama kanisa, kwamba kanisa hili hatutaki watu kuwa masikini, hatutaki wagonjwa. Haiwi hivi hivi, lazima tuelekeze nguvu, tuwe na umoja, alafu tuelekeze nguvu kwamba ni marufuku sasa kwa mtu wa kanisa hili kuwa na matatizo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kila mmoja leo, kama Bwana amekujalia una uwezo wa kuomba kwa kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Nena kwa lugha tu, maana Roho ndiye mwenye kujua. Kama unaweza kusema kukemea, kemea. Kama kabisa kuna mchawi unamjua ndio anayekuroga, mkemee huko, maana elekeza nguvu kule aliko zimkute. Ndio maana wale wote ambao mmefanyia uchawi, huu uchawi utaisha, na ukishaisha kwako tu unarudi kule kwao, maana tunaelekeza kule kwao. Bwana asifiwe sana. Hizi ibada ambazo tumeanza leo kama ghafla ni ibada za kuelekeza nguvu. Nikaongea pia Jumapili kwamba ulikuwa unaishi aina moja ya maisha, Lazima uelekeze nguvu, uende aina nyingine ya maisha, uende hivi hivi. Wakina Bill Gates hawa hawakufanikiwa hivi hivi. Wakina nani huyu marehemu Mandela hawakuwa marais hivi hivi, kuna nguvu zimeelekezwa. Wakina Magufuli hawa, Kikwete, wote hawakuwa hivi hivi, kuna nguvu zilielekezwa. Mtake mstake atakuwa kiongozi. Kwa nini? Kuna nguvu zinaelekezwa. Na sisi tuelekeze nguvu kwenye maisha yetu, tuelekeze nguvu. Wewe roho, leo tunakuagiza kafanye hiki. Wewe roho na kuagiza uniponye. Wewe roho na kuagiza ponye familia. Wewe roho na kuagiza ponye watoto. Wewe roho na kuagiza ponye uchumi wangu. Wewe roho na kuagiza. Tunaelekeza leo. Naomba usimame sasa tuanze kuomba. Haleluya. Nataka uanze na kujitakasa. Kila mmoja, leo ni siku ya kuomba. Leo ni kuomba tu. Nataka uanze na kujitakasa, uombe toba, maana twaingia patakatifu kwa njia ya toba. Sisi ni wanadamu, wakati mwingine huwa tunakosea kwa kuwaza kwetu, kwa kunena, kwa kutenda. Tuombe toba, kila mmoja uombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, yanta rabasikete riando rianda rabasika rando rianda rianda rabasika. Baba, naomba leo, naomba utakaso wako, takasa maisha yangu, takasa roho yangu, takasa, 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 takasa rapapasika yanto rianda riando rianda rianda rapando riaka santo rianda rabasika yamaka santo rianda rabasika, kwa jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu, ninaomba utakaso wako, takasa akili zangu, takasa roho yangu, takasa kanisa lako. Rabakando ya santo rianda rabasika. Omba kila mmoja, usikae kimya. Jitakase, jioshe, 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 jioshe kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikuoshe, damu ya Yesu ikuoshe, damu ya Yesu ikuoshe, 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 ikuoshe. Randa rabasika. Baba nioshe, nioshe kwa damu yako, nioshe Yesu, nioshe Yesu, nioshe Yesu. Yanta randa rabasika, karabasika, yanto rianda rianda rianda, ripa kasando rianda rabasika, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Yanda rabasika, kwa damu ya Yesu Kristo. Nataka kila mmoja sasa hivi twende tukafanye maombi sasa ya kung'oa kila mapando uliopandiwa, unayoyajua usiyoyajua. Kuna watu mmepandiwa magonjwa, leo uende kuyang'oa. Kuna watu mmepandiwa umasikini, kwamba huyu asipige hatua, abaki pale pale, uende ung'oe. Wengine kabisa ni ndugu zenu kabisa, wengine ni majirani zenu, wengine kabisa ni jamaa zenu, wengine kabisa ni viongozi wamewapandia mabaya kwamba msifanikiwe, msipige hatua. Sasa leo tunang'oa kabisa. Wengine hapa ni dhambi ulifanya, alafu ile dhambi ikapanda pando la mauti kwako. Nataka kila mmoja uombe uking'oa, ng'oa, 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 omba, ng'oa, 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 ng'oa. Yanda rabasika rapapasikete riando rabasika yantaranda rabasika. Ninang'oa, nang'oa, nang'oa mapando ya ibilisi yaliyopandwa kwenye maisha yangu, mapando ya ufukara yaliyopandwa kwenye ndoa yangu, mapando ya giza yaliyopandwa, nang'oa, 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 nang'oa kwa damu ya Yesu. Ng'oa, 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 ng'oa. Kila mmoja uombe, kila mmoja uombe, kila mmoja uombe, kila mmoja uombe. Hakikisha unaomba, omba, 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 omba. Yakatarabasika, yentarabasika, yandarabasika, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba kila mmoja, omba kila mmoja, ng'oa, ng'oa, ng'oa mapando masikini, ng'oa waliopanda masikini kwako, ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu Kristo. Na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, rapapapapapa yapapapapasika yantoriandarabasika yantarabasika, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninang'oa, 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 ninang'oa. Ng'oa kila mmoja, omba, usikae kimya. Ng'oa, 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 ng'oa. Hakuna matatizo, hakuna shida, hakuna umasikini. Ng'oa kwa damu ya Yesu, ng'oa kwa damu ya Yesu. Ninang'oa, nang'oa, nang'oa, nang'oa kaskazini, nang'oa kusini, nang'oa Tanzania, nang'oa mtaani kwangu, ninang'oa kwa damu ya Yesu. Kwenye kazi zetu tunang'oa, nang'oa, nang'oa, nang'oa. Randa rabasika ya pa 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 ya pa pa Papa yakapapapa yantarabasika rapakasando yandarabasika yamandarabasika. Na ng'oa, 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 na ng'oa uchawi uliopandwa kazini kwako, na ng'oa huo uchawi kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa kwa damu ya Yesu. Omba, omba, omba kila mmoja, omba kila mmoja, ng'oa, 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 rapapasika karabasika, katika jina la Yesu Kristo. Hebu ng'oa magonjwa, ng'oa magonjwa, ng'oa magonjwa, ng'oa magonjwa, ng'oa, ng'oa, ng'oa. Hakuna kuumwa wewe wala mtoto wala mjukuu, hakuna kuumwa, hakuna, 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 hakuna kuumwa wewe wala mwenza wako, hakuna, hakuna. Ng'oa magonjwa, ng'oa, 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 ng'oa. Hakuna magonjwa kwenye mwili wako, hakuna magonjwa. Na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, hakuna magonjwa. Rapa pa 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 pa, ya pa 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 pa, rapa pa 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 pa, ya mama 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 mama, ya ka pa pa pa, ripa pa pa pa, rando rabasika, yanka rabasika, yando rapa pa pa, ya pa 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 pa, kwa damu ya Yesu, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, rando yanda yanda yanda, rapa pa pa pa, yebako santo yanda rabasika, yanda rabasika, rapa pa pa pa, ya paka santo yanda rabasika, rapa pa pa pa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yantarabasika, yamandarabasika, yepekeseke, yapakasaka, yantarabasaya, yandarabasika, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninang'oa kwa damu ya Yesu. Randarabasika, rapapapapa, yetarabasika, yandarabasika, randarabasika. Hebu ng'oa umasikini, kila mmoja ng'oa matatizo, ng'oa umasikini, ng'oa ufukara, ng'oa ukapa, ng'oa, ng'oa, ng'oa. Hakuna umasikini kwenye kanisa hili, hakuna, hakuna, hakuna. Kila mmoja ng'oa, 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 ng'oa. Yanda rabasika, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa roho za umasikini walizokupandia, na zing'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Yamandarabasika, katika damu ya Yesu Kristo. Nataka upande uzima, kila mmoja upande uzima, jipandie uzima, jipandie uhai, panda mbegu ya uzima. Kila mmoja omba, anza kupanda uzima kwanza, anza kupanda afya iliyo njema. Kila mtu huduma ya Kristo ni lazima awe na afya iliyo njema. Kila mmoja jipandie afya njema, jipandie, jipandie, jipandie. Rapa pa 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 ya pa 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 yandarabasika. Napanda afya njema, napanda afya, afya iliyo njema, afya ya mwili wako, afya ya tumbo lako, afya ya kiuno chako, afya ya kichwa, afya ya akili. Yandarabasika bandarabasaya yamakasantori yandarabasika rapapapapapapa yepepepepepe karabasika ribo rasando yamakasando rapando yandarabasika yandarabasika ya mama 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 mama. Napanda afya kwa watoto wangu, napanda afya kwa mwenza wangu, napanda afya kwa kanisa hili, naipanda afya yandarabasika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naipanda afya yamandorianda rabasika yekepekeseke yepekesekete yatarabasika yemandorianda rabasika mantorianda rabasika yepakasandorianda rabasika kwa damu ya Yesu Kristo. Nataka upande ushindi. Bwana akupe ushindi. Yamkini kuna vita ambayo inaendelea katika ulimwengu wa roho, wanakupiga vita ili usipige hatua. Hiyo vita Bwana akupandie ushindi. Panda ushindi, vita unayoijua na usiyoijua, Bwana akupe ushindi na ukashinde kwa kishindo. Panda ushindi, panda ushindi, panda ushindi. Yamkini ni mahakamani, panda ushindi, panda ushindi, panda ushindi. Yamkini ni shuleni, upande ushindi. Watoto wako wafaulu darasani, panda, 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 panda. Yamkini wanakusumbua, Bwana akupandie ushindi. Panda ushindi. Ya mandori yandarabasika makasanto yandarabasika yepekesekete yapakasakata yandarabasika ye mandori yanda.
Kila mahali
Omba, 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 panda ushindi, panda ushindi, panda ushindi, panda ushindi, panda ushindi, ukashinde, ukashinde, ukashinde. Yantarabasika, yemakasanto, yamandarabasika, yakandoriandarabasika, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaamuru ushindi, naamuru ushindi, ninaamuru ushindi, ninaamuru ushindi. Yamandoriandarabasika, yepakantoriandarabasika, yakandoriandarabasika, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Omba, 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 kila mmoja. Panda ushindi, ukashinde, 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 ushinde mahakamani, ukashinde, ukashinde vita ya rohoni, wanaokupiga vita kwa njia ya uchawi, kwa njia ya ushirikina, wakayatupa mapepo juu yako. Yanda rabasika, banda rabasika. Nataka uombe sasa, kila mmoja uombe sasa, kila mmoja uombe sasa. Nataka urudishe mishale. Yamkini wametuma umaskini kwako, wametuma magonjwa kwako, ni ufukara. Nataka urudishe. Yamkini wametuma kifo kwako na mauti, hiyo kifo iwakute wao. Nataka ugeuze, ugeuze, wageuzie, wageuzie, wageuzie watesi wako wanaokutesa kwa njia ya ushirikina na uchawi, ule uchawi uwapige wao. Rudisha, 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 waathiri, waathiri. Yandarabasika bakandorianda yemataka yamando yamaka santo yandarabasika yepepepepepe ya mama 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 ya papa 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 ya kapa papa papa ye teremeseka yando yandarabasika, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo uchawi waliofanya ili usiinuke, huo uchawi waliofanya ili usipige hatua, kuanzia sasa huo uchawi na wapige nao, na wapige nao, na wapige nao, na wapige nao, na wapige nao. Hao wachawi wanaokuroga kwa njia ya uchawi, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga, maana wamekwisha, maana wamekwisha, maana wanaangamia. Ile mauti ambayo walituma kwako ili ufe, nasema ya kwamba hautakufa bali utaishi, bali wao Bwana atawaangamiza kwa mkono wenye nguvu. Ya mama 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 ya pa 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 ya pa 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 ya mando rianda rabasika makanto riando rabasika ye me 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 ye pe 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 yanda rabasika ya pa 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 ya ya pa ya pa ripo ko po po yanda rabasika. Piga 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 piga, wapige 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 waanguke, wapige waanguke, wapige waanguke, wapige waanguke, rapa pa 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 pa, anguka, rapa pa pa pa. Ninaamuru ulimwengu sasa ukageuke, ukawageukie, rapa pa pa pa. Geuza ulimwengu, geuza ulimwengu, ulimwengu wageukie, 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 geuza ulimwengu wageukie, ya pa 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 pa. Kando riandarabasika ye makando riabasika ya mando riama ye pekesekete yantarabasika yandorabasika, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Piga, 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 maana wanapigika. Omba kila mmoja, usikae kimya. Piga hao watesi wako, hao wanaokuzuia usipige hatua, wanaokuzuia kwa njia ya maneno, wanaokuzuia kwa njia ya madawa, wanaokuzuia kwa njia ya uchawi, wanaokuzuia kwa njia ya fitina, piga waanguke, piga waanguke, piga waanguke. Wanaokuzuia kazini kwako, wanaokuzuia kwenye hii biashara ili upige hatua, piga waanguke. Yamando rianda rabasika manto riando rianda rabasika ya mama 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 ya papa papa pasika yantarabasika ye masanto rianda rabasika. Omba, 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 usikae kimya. Yando rianda rabasika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Yando rianda rabasika ya papasika. Haleluya. Kila mmoja sasa nataka uvute kabisa, ufunge macho yako vizuri, alafu uanze kuvuta. Unaomba huku unavuta kwenye ulimwengu wa roho. Yamkini ni baraka zako, yamkini kuna madai unaodai ya pesa zako, unavuta kwenye ulimwengu wa roho. Yamkini uko mahali hapa na unafanya biashara, unavuta wateja wako kwa damu ya Yesu. Yamkini kuna pesa walikudhulumu, Wakufanyia fitina, uvute kwenye ulimwengu wa roho, hizo fedha zirudishwe, zirejee zote. Yamkini kuna kitu ambacho wamechukua, nataka urejeshe leo, uvute kabisa. Funga macho yako, alafu omba ukimaanisha kwamba navuta. Sema navuta, navuta mafanikio yangu, ninayavuta kwa damu ya Yesu. Fedha zangu walizochukua kwa wizi na utapeli, ninavuta, navuta kwa damu ya Yesu. Ushindi wangu waliouchukua na uvuta kwa damu ya Yesu. Heshima yangu waliochukua navuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baraka zangu zote walizochukua nazivuta kwa damu ya Yesu. Hebu vuta, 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 vuta. Omba ukitembea, tembea, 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 tembea ukiomba ukivuta, tembea, tembea, tembea. Usikae sehemu moja, usikae sehemu moja, tembea, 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 tembea ukivuta, vuta, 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 vuta. Usikae sehemu moja, tembea ukivuta, tembea ukivuta, vuta, vuta, vuta. Maana huu mwaka usipinduke hujafanikiwa, maana ikifika Disemba huwa umeinuka. Tembea ukiomba, tembea ukiomba, vuta, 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 vuta. Ya mama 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 rapa pa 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 ya kandorianda rabasika mando ya mama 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 sika, kwa jina la Yesu navuta, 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 navuta fedha zangu, navuta upako, navuta, navuta, navuta nguvu ya uponyaji, navuta, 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 navuta ile baraka yangu naivuta, navuta, vuta, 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 vuta ya mando yama ye makasa ye mando ye makasa, vuta kwa damu ya Yesu, navuta, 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 navuta kwa damu ya Yesu, navuta, navuta, navuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapa pa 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 pa. Vuta, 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 vuta. Rapa pa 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 pa. Sema ninaamrisha wewe ulimwengu, wewe dunia, wewe ardhi, wewe nchi, wewe nchi. Naomba twende tuombe sasa. Kila mmoja ndani yako kuna hitaji ambalo unahitaji Bwana akutendee. Naomba kila mmoja tunakwenda kuomba ile haja ya moyo wako. Achana masimu, achana masimu. Achana nayo. Achana nayo baadaye, achana nayo. Kila mmoja nataka tuombe ile haja ya moyo wako. Mama, ukiacha acha. Kila mmoja nataka uombe ile haja ya moyo. Haleluya. Kile ambacho ndani yako unahitaji Mungu aweze kukutendea. Hebu kila mmoja sasa tutakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya ile haja. Rando rianda riando rianda rianda rabasika yapa kasando rianda rabasika. Kila mmoja hebu omba ile haja ya moyo wako. Yamkini ndani yako kuna lengo ambalo unahitaji Bwana alitende. Ambia Bwana akutendee, ambia Bwana akutendee, maana tuko majira ya ibada, tuko majira ya kumwita Mungu. Ambia Bwana akutendee. Yamkini kabisa mwingine yuko mahali hapa unahitaji kujenga nyumba, Bwana akusaidie ukajenge nyumba. Yamkini kabisa mwingine yuko mahali hapa anahitaji Bwana mfanyie wepesi, basi Bwana akutendee. Kila mmoja hebu omba ile haja, mweleze Mungu katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Rianda rabasika. Baba, sikia haja za mioyo yetu. Baba, sikia haja ya moyo wetu, sikia ile haja ya mioyo yetu, sikia ile haja, ile haja, ile haja iliyoko ndani yetu. Yanda rabasika, rando rianda rabasika. Baba, naomba randa rabasika, ye pakasando rianda rabasika. Baba ukaonekane, Baba ukaonekane, Bwana ukaonekane, Bwana ukaonekane katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi naomba kila mmoja ufunge macho sasa, alafu mimi nitakuombea kile ambacho Bwana amekusudia, basi Bwana aende kutenda katika majira haya ya ibada. Leo tarehe 16 ni siku ya pili, majira ya pili, Bwana akatende. Mimi leo nataka nipande mbegu kwako, nipande mbegu kwako ya kufanikiwa, nipande mbegu ya uzima kwako, maana Bwana amenipa neema ya kukaa mbele yako, sio kwa uweza wangu, Bali ni kwa uweza wa Mungu. Nami kwa mamlaka hiyo hiyo ambayo Mungu amenipa, ni upande uzima kwako, nipande hatua kwako, hatua za kwenda utukufu mwingine. Baba, katika jina la Yesu, funga macho yako hapo ulipo, kila mmoja macho yako mawili funga, alafu mikono yako miwili nyosha juu, niombe ishara ya kupokea katika jina la Yesu. Baba, niko mbele za uso wako kwa ajili ya hawa mama, kwa ajili ya hawa vijana, kwa ajili ya hawa wazee, kwa ajili ya hawa baba, kwa ajili ya watumishi wako. Rapa ndori anda rabasika, na upanda uzima ndani yao, napanda uzima ndani yao, napanda uzima ndani yao, napanda uhai ndani yao, napanda uhai, napanda uhai, napanda uhai, na upanda uzima katika jina la Yesu Kristo. Na ipanda hatua, hatua nyingine, hatua nyingine, hatua nyingine ya uzima, hatua nyingine ya uchumi, hatua nyingine ya afya, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka niliyopewa katika ulimwengu wa roho, kwa funguo ambazo Bwana amenipa ya kukufungulia mema, kufungulia uzima, nami nafungua kwa damu ya Yesu, nafungua uzima kwa damu ya Yesu, nafungua hatua, nafungua hatua, nafungua hatua, nafungua hatua, nafungua hatua nyingine, ukapokea hatua, ukapokea hatua sasa katika damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo, ule mwezi wa kupokea, majira ya tatu ya kupokea ya mwezi wa 10, ukawa ni mwezi wa kupokea hatua, ukawa ni mwezi wa kupokea hatua, majira ya upokeaji. Na amrisha kwenye ulimwengu wa roho, na amrisha ulimwengu, universe, na iamrisha sasa ikupe hatua. Pokea hatua kwa damu ya Yesu, pokea hatua kwa damu ya Yesu, pokea hatua kwa damu ya Yesu. Hatua ya afya, pokea, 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 pokea katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako mmoja weka moyoni, katika moyo anasema kwamba moyo wako ndio ambao unaachilia chemchemi ya uzima. Bwana akaleta chemchemi ya uzima ndani yako, ukaanze kupata mawazo ya maendeleo, ukaanze kuziona njia, maana macho ya rohoni yapo katika moyo. Funga macho yako vizuri. Baba, naomba kwa ajili ya moyo wa huyu kijana, wa huyu mzee, wa huyu baba, wa huyu mama, wa huyu mtumishi. Bwana, naomba kwa ajili yao. Yesu, naomba kwa ajili yao. Baba, naomba sasa ukapande ule moyo wa uzima, moyo wake ukaachilie uzima sasa. Nafungulia vijito vya uzima ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea bubujiko la uzima, huo moyo wako ukaachilie chemchemi za uzima zikaanza kutiririka katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen, amen. Basi tukae tu, tukae kila mmoja ukae tupo ulipo. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo tumeanza rasmi, ingawa tumeianza kwa namna ya kipekee na kidogo hapa pakatokea changamoto ya umeme katika, lakini Mungu ni mwema, ametujalia kuwa pia na mashine ya kufua umeme. Kwa hiyo kila zile tarehe zile ambazo yani tarehe zile za majira ya pili, kwa mfano tarehe 1, tarehe 1 na 2, tarehe 2 takuwa na maombi hayo kwenye kila mwezi. Tarehe 2, tarehe 9, tarehe 16 na tarehe ngapi ya 23. Bwana asifiwe sana. Tarehe 23 ambayo ni majira ya pili. Na baada ya hapo hii utakuwa ndio utaratibu wa kila mwezi. Tutakuwa tunakutana hapa kwa ajili ya maombi haya ya ibada, kupanda mbegu, na baada ya hapo utaanza kuona Bwana akiweza kukuinua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Basi kwa siku ya leo tumefika mwisho. Basi tuendelee na kujiandaa na ibada ile ya siku ya Jumatano kabisa. Hakikisha Jumatano unafunga vizuri, tukutane siku ile ya Jumatano. Lakini pia maombi haya yawe yamekupa booster. Mfano mwingine wa mwisho, wewe mwenyewe pia unaweza pia ukajipangia masaa. Kwa mfano masaa ya ibada katika siku saa 4 mpaka saa 5, huo muda hapo pia angalau ufanye maombi.
Na saa 9. Lakini pia hata majira ya usiku yale saa 4 pia na saa 5 na saa 9 usiku, majira hayo ya ibada hayo pia Mungu akikutia nguvu, amka uombe, maana hapo ndio ambako tunapanda yaliyo mema. Bwana asifiwe sana. Basi Mwenyezi Mungu na awabariki sana. Mungu awatie nguvu. Najua hii leo imekuwa ghafla, lakini ndio tumeanza mpango huo. Bwana awabariki sana, muwe na usiku mwema.